Mbele za Bwana, mwambie tu Bwana asante kwa ajili ya jina lako. Mtukuze Bwana kwa ajili ya jina ambalo ametupa, jina lenye nguvu na uweza. We thank you, Lord, for your name this morning. Asante kwa uwezo wa jina lako. Asante kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakuabudu na kukuinua, tunakusifu e mfalme wa amani. Hakuna Mungu aliye kama wewe asubuhi ya leo. Jina lako ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wakawa salama. We are grateful for the power of the name of Jesus. Tunashukuru Bwana kwa uweza na nguvu ya jina la Yesu Kristo. Thank you, Heavenly Father. Asante Mungu wa miungu. Asante kwa wema wako. We glorify your holy name this morning.
Tunalitukuza jina lako, tunakuabudu Yesu, tunaliinua jina lako kuzidi majina yote.
We worship you, Jesus. We lift your holy name above all other names. At the name of Jesus, every knee bows and every tongue confess that Jesus Christ is Lord.
Katika jina la Yesu kila goti litapigwa na kila ndimi itakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
And we declare this morning, Jesus is Lord in this place.
Na tunatangaza asubuhi ya leo, Yesu ni Bwana mahali hapa.
Jesus is Lord in our lives.
Yesu ni Bwana katika maisha yetu.
Jesus is Lord over Mwanza. In the name of Jesus, we are so grateful this morning and we praise your holy name.
Yesu ni Bwana katika Mwanza. Tunalisifu jina lako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Heavenly Father.
Asante Bwana Mungu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme wa Mungu.
Thank you, Jesus. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana. Alipo Yesu,
Alipo Yesu yote yanawezekana.
yanawezekana.
Alipo Yesu yanawezekana.
Alipo Yesu, alipo
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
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 Yanawezekana. Alipo Yesu,
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana. Imba alipo Roho.
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Alipo Roho,
Alipo
Baba, yanawezekana. Alipo Baba, alipo
Alipo Baba, yote yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana.
Alipo Baba,
Alipo Baba, yote yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana.
yanawezekana,
Yanawezekana.
yanawezekana,
Yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana.
yanawezekana,
Yanawezekana.
yote.
Yanawezekana. Alipo Baba, yanawezekana.
Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa uweza, na ijulikane kwamba yuko Mungu wa uweza wote.
Ijulikane kama
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Mungu waweza. Na ijulikane kama
Na ijulikane anayeweza mambo yote.
Mungu Na ijulikane kama upo Mungu waweza. Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
Haleluya. Na ijulikane.
Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
Haleluya, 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 haleluya.
Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
Anayetenda maajabu,
Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
anafanya njia jangwani.
Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
Na ijulikane.
Na ijulikane kama upo Mungu waweza. Na ijulikane kama upo Mungu waweza.
Thank you, Lord Jesus. Inua mikono yako mbele ya Bwana, sema kwa jina la Yesu Kristo, katika maisha yangu nguvu za giza na mamlaka zote za uharibifu ambazo zinapingana na maisha yangu ziondolewe sasa, ziondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu. Katika maisha nguvu za giza, mamlaka zote za uharibifu zinapigana na maisha yangu ziondolewe sasa, ziondoke kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapinga kila mpango wa shetani na maisha yangu.
Ninapinga kila mpango wa shetani kwa maisha yangu, ninapinga nguvu za giza ambazo mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo.
Ninapinga kila nguvu za giza ambazo zimeinuka mbele yangu kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninainuka kwa ile nafasi ambayo Mungu anakusudia niweze kuifikia siku ya leo katika jina la Yesu.
Asubuhi ya leo ninainuka kwa ile nafasi ambayo Mungu anakusudia katika jina la Yesu.
Pingamizi zote zimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Pingamizi zote zimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Asubuhi ya leo ninajipeana kwa Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai.
Asubuhi ya leo kwa Roho Mtakatifu Mungu aliye hai, roho zingine zote zikataa, ninazipinga, ninaziondoa kwa maisha yangu.
Maroho zingine zote ninazikataa, ninazipinga, ninaziondoa kwa maisha yangu. Ninaamuru mawazo yangu, mwili wangu, nafsi yangu ikamwabudu Bwana, nikamwishie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Ninaamuru mawazo yangu, mwili wangu, nafsi yangu ikamwabudu Bwana, kamwishie Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Inua sauti yako katika maombi, jipeane kwa Bwana, mwambie Bwana, nakupa nafsi yangu, mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu, ninakupea, najipeana kwako katika jina la Yesu Kristo.
Rekabakashekeribosa Yesu mashikeria basia. Baba, Baba, nimejipeana nayo riba shikeria basokoria bashia ntarabosa.
Jipeane kwa Bwana.
Nafsi yangu napeana nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yangu napeana nayo riba sakarabosa kerebokosa yantorobosha ripa karabasitarabosha Derebokosha katesekeria basia.
Peana mawazo yako kwa Bwana, mpe mawazo yako, mpe Bwana mawazo yako asubuhi ya leo.
Kwa damu ya Yesu Kristo, mawazo yangu ninapeana nawe Roho Mtakatifu, ninapeana nawe Bwana riba sakarabashike.
Yekeriabasokoriabashia torobosa. Kwa damu ya Yesu Kristo, mwili wangu napeana nawe Bwana. Repo koriabasiha rekoriabasikarabosha ripakonda merebo koriabasikarabosha rekotokosika.
Pasua anga yako kwa maombi, panda kwa maombi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kufanyike na njia, kufanyike njia kwenye anga yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, kusiwe na jambo lolote litakuzuia kupenya kwenye ulimwengu wa roho, ukaweze kumwabudu Bwana, ukaweze kupokea kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Jina la Yesu. Ripakasakarabosha rikamakasikaraboshi rebadosa deso koria basheterebokosianto mazo koria badosa kariabusha rekateke sekeria mandoso koriabusha rikamakasiko rekotokosika miekeria basikarabosha dezoyantoroboshe rebasaya merebokoria basika rekoria masintoriabosha merebokoria basaya rekoria basikaraboshe rekoria mama masoko dazokoria basheke merebokoria basaya dezayantorobosha rebazia rekoria bazakaria bosha yekeria masikiria monda rabosha merebokoria basikarabosha rikala masikoria boshe rekoria mama kanderekosa merebokoshe rebakunda rabasia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu mwaminifu,
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, faithful Father. Thank you, O Lord our God.
asante Bwana Mungu
Heavenly Father, in the name of Jesus, I commit this service in your hand.
Baba, katika jina la Yesu ninaikabidhi siku ya huduma hii mikononi mwako.
Lord, I pray that this morning,
Ninaomba asubuhi ya leo
Lord, that you will touch every life
kwamba utagusa maisha ya kila mtu,
of everyone who is here right now.
katika kila mtu anayesikia sasa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I pray and I know and I believe that the life of everyone that has come today
Baba, ninaomba na ninajua na ninaamini kwamba maisha ya kila mtu aliokuja siku ya leo haitokuwa kama ilivyokuwa, katika jina la Yesu.
will never be the same again. In the name of Jesus. It is a turnaround morning.
Kuna mabadiliko kuanzia asubuhi ya leo, kuna mabadiliko asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
There is a turnaround this morning. In the name of Jesus, I release an anointing and the power to turn around this morning.
Ninaachilia upako, naachilia nguvu kubadilisha kila kitu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, this morning right now, lives are being changed by the power of the presence
Asubuhi ya sasa maisha yatabadilika katika nguvu ya uwepo wa Mungu, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu.
of the living God. In the name of Jesus, I thank you, Father God.
Baba, ninakushukuru, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I glorify your holy name. In the name of Jesus. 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 I speak the peace of God right now
Ninazungumza amani ya Mungu katika kila mtu aliyokuja mahali hapa.
over everyone that has come. I liberate everyone. I set everyone free.
Ninaachilia uhuru kwa kila mtu.
Let everyone be free right now.
Acha kila mtu akawe huru katika uwepo wa Yesu, katika uwepo wa Yesu.
In the presence of Jesus. In the presence of Jesus. Let everyone be free right now.
Acha kila mtu awe huru sasa.
Every oppression of the devil, I rebuke it right now.
Kila aina msukumo wa kishetani ninaiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I break every oppression.
Ninaharibu katika jina la Yesu.
I break every oppression of the devil in Jesus' name.
Ninaharibu katika jina la Yesu kila aina nguvu ya shetani katika jina la Yesu.
Thank you, Lord our God. I thank you, Almighty God. You are here now.
Ninakushukuru Bwana, yupo hapa sasa, ninakukaribisha hapa,
You are welcome in this place. Reign in this place. In the name of Jesus, we thank you, our Father.
jiachilie mahali hapa katika jina la Yesu.
We glorify your holy name.
Tunakushukuru Bwana, tunalitukuza jina lako.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu,
Kila mmoja tu inua mikono yako mwabudu Bwana kwa maneno yako mwenyewe. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, hakuna mwingine kama wewe. Thank you, Lord Jesus. Worship him, worship him.
asante Bwana Yesu.
Usiogope, usiwaze mtu yoyote.
Rimakashekeria boza kandere basikarabush rikabakatosa kariabush
Inua sauti yako mbele za Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ni Yesu Kristo pekee anaweza kubadilisha maisha yako. Ni Yesu Kristo pekee anaweza kuleta utofauti katika maisha yako. In the The name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We thank you, Lord our God. We thank you for your presence.
Tunakushukuru Bwana Mungu. Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your presence. We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako. Tunakushukuru kwa uwepo wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We thank you for your power.
Tunakushukuru kwa nguvu zako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We thank you for your glory.
Tunashukuru kwa utukufu wako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We are grateful this morning.
Tunalitukuza jina lako.
And we worship you, Jesus. We worship your holy name.
Tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu jina lako.
Thank you, Lord our God.
Asante Bwana Mungu.
Hallelujah. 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 Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah, Bwana. Hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hayaleti majibu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Maombi huwa hayaleti nini? Majibu. Maombi inafanya njia sisi kupokea nini? Majibu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kama uko hapa na mimi sema amen. Kama hujafika bado unawaza nyumbani, naweza kusubiri dakika 5 hivi mpaka ufike. Amen. Unajua saa zingine watu wanaweza kuwa ako lakini mawazo bado haijafika. Bwana apewe sifa. So naweza kupea dakika chache tu mpaka mawazo ifike ndio tufanye nini, tuendelee. Bwana apewe sifa. Kama mawazo yako yamefika unasema amen. Amen. Hallelujah. Maombi huwa hayaleti majibu, maombi inafanya njia ya sisi kupokea nini? Majibu. Kwa mfano, wacha nitolee mfano ambao unaweza kuelewa. Kwa mfano, wewe ni baba ama wewe ni mama, uko na kitu kwenye fridge, chakula, na mtoto akuje kwako aseme nataka nini? Yogurt, ama nataka soda, ama nataka juice. Amefanya nini? Ameomba, si ndio? So wakati anaomba amepata. Bwana apewe sifa. Ina maana unaweza kumwambia hapana ama ndio, enda chukua kwenye. Bwana apewe sifa. So wewe ukishaomba usidhanie kwamba hapo maombi yamefanya nini? Yamejibiwa. So wakati baada ya wewe kuomba, fungua masikio yako, fungua moyo wako, sasa sikia sauti kutoka kwa Bwana. Ngoja hiyo sauti mpaka Mungu akwambie kwamba sasa nenda ukafanye nini? Ukachukue. Bwana apewe sifa. Mfano mzuri pia katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Wangapi wanajua habari za Kornelio katika Biblia? Biblia inasema kwamba alikuwa anatoa sana na alikuwa muombezi sana. Bwana apewe sifa. Nataka uangalie kitu ambacho kinafanyika hapa, maana ni kitu cha msingi sana. Kornelio ameomba kwa Mungu, ametoa kwa maskini na ametoa kwa Mungu, na Mungu anatuma malaika kutoka nani? Wapi? Mbinguni. Anamwambia enda ambie Kornelio atumane waite nani? Petro. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba Petro alipoitwa, alipokuja akaanza kuzungumza na Kornelio na familia yake, Roho Mtakatifu akakuja juu yao. Nataka tuwaze sasa psychologically. Bwana apewe sifa. Wewe umeomba kwa Mungu, alafu Mungu anatuma malaika anakwambia enda ita mtu fulani. Wewe umeomba, si ndio? Baada ya wewe kuomba, Mungu anatuma malaika anakwambia enda ita Prophet Noel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanajua majibu inatoka kwa Mungu? Bwana asifiwe sana. Na kwa nini hapa majibu inatoka kwa Mungu? Mungu atume malaika hiyo huko kote akuja amwambie nani? Kornelio. Tu maana kwa nini? Kwa mwanadamu. Kwa sababu majibu yetu hayako kwa Mungu. Majibu yetu yako hapa duniani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. So kile kitu ambacho wewe huwa unaomba usidhanie kiko kwa Mungu, kiko wapi? Hapa. Kiko na mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alipokuja, Biblia inasema kwamba akapeana vipawa, akapeana watu kuwa mitume, akapeana watu kuwa manabii, akapeana watu kuwa wainjilisti, wachungaji na walimu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizo ofisi Yesu Kristo alisema kwamba ili zikaweze kufanya nini? Kufanikisha kanisa. Hallelujah. Biblia Kizungu anasema kwamba he gave some to the apostle, prophet, teachers, evangelists and pastors to equip the church. Bwana asifiwe. Neno kuequip sijui ni neno gani naweza kutumia kwa Kiswahili? Yaani kuwezesha kanisa. Hallelujah.
Amen.
Na kanisa ni nani? Ni sisi. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo tumekaa ili hawa watumishi ambao Mungu amewatuma, Mungu amewekeza ndani mwao kila kitu ambacho kinahitajika kufanya nini? Kuwezesha kanisa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio maana kwamba akiruka hii kitu ama akikanyaga 1 2 3 ifanye nini? Ifanyikie. Haleluya. Na hayo maneno yanafanyika, roho yanakaa ndani ya hicho kitu. So wewe ukiruka ama ukikanyaga hicho kitu kinafanya nini? Kinakufanyikia. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So wewe usiwahi dhania kwamba wewe ni damu na nyama hii. Wewe ni roho. Bwana apewe sifa. Na roho inahitaji neno kuishi. Ndio maana Yesu akasema kwamba wakati unakuja na wakati ni sasa, kwamba wafu watasikia neno la Mungu na watafanya nini? Wataishi tena. Amen. So usiwahi tarajia kwamba, ndio maana usiwekeze akili yako kwa pesa. Pesa zinaweza kukulet down. Pesa inaweza kukupeleka hospitali lakini isikuponye. Haleluya. Lakini neno la Mungu, neno linalotoka kwa Mungu lazima linaweza kukubeba likakutoa mahali popote ambapo. Amen. Mafanikio yako hayajaambatana na kitu kingine chochote. Mafanikio yako imeambatana na nini? Neno la Mungu. Haleluya. So Petro alipokuja akaanza kunena nao, Roho wa Mungu akakuja juu yao. Ina maana kwamba neno likajaa ndani mwao. Bwana apewe sifa. Na mtu ambaye amejawa na neno la Mungu ni mzito, shetani hawezi kumbeba. Na ninakuombea kwamba asubuhi ya leo Bwana akakujaze neno mpaka mapepo isikubebe tena. Haleluya. Watu ambao wamejawa neno ambao shetani hawezi kuwabeba, shetani hawezi kuwabeba hata kidogo. Amen. Unajua kuna watu wepesi mpaka shetani anapuliza tu na anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako wa kulia, sema asubuhi ya leo kwa jina la Yesu nitajawa neno la uzima mpaka nikuwe mzito, ufalme wa giza usiwahi kunibeba tena. Haleluya. Haleluya. Ili kwamba ukikuwa mgonjwa, ukisikia kwamba wewe ni mgonjwa tu, unakumbuka neno la Mungu na ugonjwa wenyewe unafanya nini? Unaondoka. Haleluya. Unaondoka. Bwana apewe sifa. Kama wiki mbili zimepita, nilipigiwa simu dadangu anayenifuata sasa anaitwa Rose, alikuwa mgonjwa. Sasa yeye ni wale watu ambaye anapitia kitu lakini anajifanya nini? Ako na nguvu tu. Amen. So kwenda kumuona ako katika hali mbaya sana. Hata prophet nilimtumia picha. Hallelujah. So nilipofika hapo, Roho Mungu kitu cha kwanza alichoniambia ni kwamba shetani ameshashika nini? Ufahamu wake. Ameshapanda mbegu fulani kwenye akili yake. So nikaomba nayo kwa nyumba, na saa hiyo hiyo nikaitisha mkutano kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaita watu waje kanisani kwa sababu najua nikianza kuongea naye hapa kwa hapa ataanza kuona Yesu ni ndugu yangu huyu wa kawaida tu. Nikasema tuende kanisani, so atadhania nahubiria watu lakini namhubiria nini? Bwana Yesu asifiwe. So tukampeleka, tukaita mkutano kanisani, tukaanza kuhubiri. Na vile nilivyokuwa nanena neno la Mungu, nikasikia Roho wa Mungu vile anavyomjaa. Haleluya. Na nilipoona Roho wa Mungu, neno la Mungu limejaa ndani mwake, nikamwekelea mkono na akapata uponyaji mara moja. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sisi maisha yetu haiumbwi na pesa. Maisha yetu inaumbwa na neno. Wacha wakunyime kitu chochote, lakini wasikunyime neno la Bwana. Amen. Wasikuzuie kusikia neno la uhai. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa unapitia hali fulani, lakini ni atafanya katika maisha yangu kitanisaidia kuzama ndani ya Mungu. Haleluya. So shetani ana uhuru wa kuleta kitu chochote, mradi kitaniweka ndani ya nani?
Ya Mungu.
Iwe ni nini, itaniweka ndani ya Mungu.
Ambia jirani yako usijiue. Rudi kwa Bwana. Sikia kile Petro alifanya. Petro baada ya kumkataa Yesu mara tatu akasema hata huyo mimi simjui. Baada ya kumkana akarudi akaambia wenzake, mimi nimemkana Kristo na kitu pekee ambacho naweza kufanya, wacha nirudi mahali penye Yesu alinipata mahali pa kwanza. Let me go back to where Jesus first found me. Yesu alimpata wapi? Akifua nini? Akasema wacha nirudi pale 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 Yesu alinipata mahali pa kwanza. Na aliporudi pale Yesu akakuja tena kumfuata pale pale. Haleluya. Haleluya. So usijiue, rudi pale pale mahali ulikutana na Yesu pa kwanza. Haleluya. Rudi pale pale. Hapo ndipo kuna uzima. Hapo ndipo kuna ufufuo. Na wakati Yesu alikutana naye pale, akajifunua kwa kiwango kingine. Akamuuliza Yesu, Petro, je, unanipenda? Petro akasema, wewe ndio unaijua. Haleluya. Akasema wewe ndio unafanya nini? Unajua. Na hapo maisha ya Petro ikafanya nini? Ikabadilika mara moja. So usijikatie tamaa. Kuna vitu ndani mwako Mungu aliwekeza. Kuna utajiri ndani mwako Mungu aliwekeza. Unahitaji tu neno la Bwana kama mvua lije juu yako na uchipuke tena. Haleluya. Na Yesu alipokutana naye mara ya pili akamwambia Petro, je, unanipenda? Petro akasema wewe ndio unayejua. Akasema kuanzia sasa lisha kondoo wangu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Akamfunua Petro kwa namna ile ambayo Petro hakuwa anajua kabisa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu la Mungu aliye hai linaweza kufunua kitu ndani ya maisha yako ambacho haujawahi jua, ambacho haujawahi kuwaza. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa labda kile ambacho umebeba kitaponya taifa hili. Unaweza kuwa labda hicho kitu ambacho umebeba kitaponya Afrika. Unaweza kuwa kile kitu ambacho umebeba kinaweza kuponya maisha ya watu wengi. Usijikatie tamaa. Ambia jirani yako usijikatie tamaa. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Sema kuna nguvu katika neno la Mungu aliye hai. Sema kuna nguvu katika neno la Mungu aliye hai.
Amen.
Glory to God.
Hallelujah.
Fungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya. Isaya 62. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Glory to God. Nasikia Roho wa Bwana anasema hili ndilo neno, kitabu hiki Isaya 62 ndilo neno ambalo limeunganika na your next level.
Amen.
Na kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ndio kinaenda kubeba mwaka unaokuja pia. Sikia Bwana anasema, because I love Zion, I will not be still. Because my heart yearns for Jerusalem, I cannot remain silent. I will not stop praying for her until her righteousness shine like the dawn and her salvation blazes like a burning torch.
Amen.
Bwana apewe sifa. Anasema kwamba sitanyamaza mpaka haki ya Israeli ikaweze kufanya nini? Kutokea, ikaweze kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema kwamba the nations will see your righteousness.
Amen.
Mataifa yataona haki yako. World leaders will be blinded by your glory. Hallelujah. Wafalme wa mataifa, wafalme wa hapa duniani watasababishwa kuwa wapofu na utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So.
Ukikaa na mtu unasikia anasema sijui hakuna hela, sijui hakuna nini, jifanye tu ni kama hata hujafanya sikia. Unasema hakuna hela na pesa huwa zinaprintiwa kila siku. Mwambie kama ziko kwenye mfuko wako, ziko kwenye mfuko wa mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu maneno mengine, usiruhusu. Usijaribu kwa maneno yako. Bwana apewe sifa. Hebu tuende pale mstari wa unaofuata, mstari wa pili. Asema by the Lord's own mouth. Mtu anisomee kwa Kiswahili mstari wa pili.
Nitasoma. Na mataifa wataona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Litakalotajwa na jina la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Amesema kitu cha kwanza, mataifa watafanya nini?
Wataiona haki yako,
Wataiona haki yako. Sema mimi niko na haki. Alafu kitu cha pili anasema kwamba nini?
watauona utukufu.
Watauona utukufu wako. Amen. Sema niko na utukufu. Na nimesema vitu vinne ambavyo utukufu unafanya. Kitu cha kwanza, utukufu unafanya nini? Unakupa ulinzi. Kitu cha pili, inakufanyia njia. Kitu cha tatu, inakupa nafasi, seat, kiti cha enzi. Amen. Kitu cha nne, inazungumza. Amen. So wewe utakapoanza kuzungumza, hayo maneno unayoyazungumza yanafanya nini? Yanatokea. Hapo ndipo unapata jina mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ina maana kwamba wewe kama umezoea kujiita maskini kila siku, wewe kama umezoea kujiita mgonjwa kila siku, wewe kama unazoea kujiita laana kila siku, hauwezi kupokea jina jipya linalotoka kwa nani? Kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbingu itakuita vile unavyofanya nini? Unajiita. So kwa mfano, wacha tuseme wewe ni tajiri. Alafu mtoto wako kila siku akiamka asubuhi anaenda kuambia watu, sisi maskini, sisi hata tujiwezi, babangu hajiwezi, nini nini. Utasikia aje na wewe mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Utamwambia wewe acha kuniaibisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuleta aibu kwenye nini? Familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hakuna mtu anataka kujiunganisha na nini? Maskini. So wewe unaamka asubuhi, mimi nililaniwa. Watu wenye ni wamelaniwa si wana wa Mungu. So Mungu pia anakukaa anasema wewe mimi simjui, wewe si wewe kwetu yule. Bwana Yesu asifiwe. So ongea lugha ya kwenu.
Amina. Amina.
Ongea lugha ya nini? Ya kwenu. Maana Bwana amesema kwamba let the weak say I am strong. Mimi ni mwenye nguvu. Let the sick say I am healed. Wagonjwa waseme nini? Wamepona. Amen. Let the poor say I am rich. Maskini waseme mimi ni tajiri. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So wakati unaamka asubuhi, sema kitu kitakachotokea. Sema kitu ambacho kinapaswa kutokea. So shetani atakuzingira na hali ambazo si za ukweli. Amen. Israeli wameamka na mfalme Sauli wameenda kwenye vita kwa siku 40. Wakiona jitu linatokea, wanakimbia, wanajificha. For 40 days walikuwa wanatangaza nini? Sisi tumeshindwa. Mungu wetu hawezi kupigana na Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama unakimbia unatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye ujasiri anatangaza kwamba mimi nina nguvu. Na mtu muoga pia anatangaza kwamba mimi sina nini. So shetani huwa anatumia hali za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuiba ujasiri wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hauna kanguo kazuri, hiyo isikubabaishe, kwa sababu utukufu wa Mungu uko ndani ya maisha yako. Katika ule utukufu, amini ule utukufu ulio ndani, Zaidi ya vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maana watu wote wakuu ambao unaona duniani pia walikuwa katika hiyo hali ambayo ulikuwa ndani yake.
Amen.
So usiruhusu kwamba haukuwa na pesa ya kodi ukafungiwa nyumba ikakukosesha ujasiri wa kuja nini kanisani. Usiruhusu aibu yoyote kwamba umepitia jambo lolote la aibu ikasababisha usije kanisani. Amen. Hata kama umepitia nini, ndio ukuje kabisa kwanza ukae kiti cha mbele. Amen. Kwa sababu utukufu wako hautokani na hali, utukufu wako ulipewa na Mungu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Usiruhusu hali za damu na nyama zikaiba ujasiri wako. Roho Mungu ananikumbusha hadithi moja ya slaves walio baada ya wao kwenda, walikuwa wakichukuliwa Afrika, wana Afrika walichukuliwa Afrika wakapelekwa Marekani kwenda kufanya kazi za mashamba, walichukuliwa kama slaves. Oya, walipoenda kule juzi nilikuwa naangalia documentary, kuna watu weusi wametoka Marekani walikuwa wanakuja Ghana, wanakuja kuangalia vile mababu zao, kitu kilichofanyikia kwa mababu zao. So wanasema kuna mahali walikuwa wanaketishwa kwenye beach, ufuo, inaitwa ufuo ama nini wa bahari. Amen. So kuna nyumba imejengwa pale, walikuwa wanaletwa watu kama 1000 wanawekwa pale, mtakula pale, mtajisaidia pale pale, kila kitu pale pale kwa muda wa kama hata miezi. Meli iende ipeleke watu na ikarudi ikachukue watu wengine. So wanasema slave traders, wale Waarabu walikuwa wanawauza kwa wazungu, walikuwa wanawaweka hivyo kwa sababu wakati huo Waafrika walikuwa na ujasiri mkubwa sana. Waafrika walikuwa wanajiamini. Amen. So walikuwa wanawaweka hivyo. So watu wanapokaa katika hiyo hali kwa muda mrefu, mpaka wanaanza kujiona wako kama wanyama, wanaanza kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali ile wakipelekwa Marekani pia wanapofika kule wazungu pia wanawatesa. Niliona hiyo documentary nikachukia sana wazungu na Waarabu. Nikasikia, lakini sasa nimewasamehe. Amen. Kwa sababu ni mababa zao walifanya hiyo kitu. Amen. So walikuwa wanadhoofisha ujasiri wa Waafrika ili wanapofika Marekani wajione hao ni kama wanyama tu. So wakaanza kufanya kazi kwenye mashamba. Na pia walipokuwa wakifanya kazi kwenye mashamba walitumiwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo hali ya kutumiwa vibaya ilikuwa wanafanya wana lose confidence in themselves, ndio waweze kuserve their masters. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na vivyo hivyo vile wakoloni walipokuja walipata Waafrika tulikuwa na ujasiri mkubwa sana, lakini wakafanyia mababu zetu vitu vibaya, mababu zetu wakapata nini? Ile uoga, waka lose confidence, wakajiona ni watu ambao hawana maana. Amen. Na kwa sababu hiyo, katika hiyo hali watoto walipozaliwa mpaka vizazi hivi, watu wanajionanga wazungu ndio. Ukisikia mzungu anapoingia hapa, watu wanafanya nini? Wanaheshimu wazungu kuliko nini? Waafrika wengine wanaona wazungu ndio watu bora, ati hao ndio first class. Mtu asikudanganye hivyo. Mtu asikudanganye. Mungu alituumba sote kuwa nini? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia history miaka ya pale nyuma, Waafrika ndio walikuwa developed sana. Egypt ilikuwa developed kuliko nchi zingine za pale awali. Amen. Ukiangalia manyumba ambazo wa Misri walijenga ndizo manyumba ambazo zimesimama saizi kuliko manyumba zingine nini zote. Wazungu wameanza kudevelop juzi hapa tu. Alafu wanataka wafanye sio Afrika tunajiona kama hatuna nini? Maana sisi tuna dhamani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Za mwisho tutatoka hapa tuende tuwahubirie habari ya injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. So Waafrika watatoka hapa na wataenda kunena neno la Bwana kwao. Amen. Wao walikuwa wanakuja wakitumanipulate na nguo, wanatuletea nguo ati ndio kwamba tupokee habari za Yesu. Sisi tunaenda kwao na nguvu za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Na nasikia huwa naona kwa TV kiona Waafrika wameenda huko.
Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapokufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani.
Amen.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena, kuwapa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako
Amen.
ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumuhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu.
Amen. Mpaka hapo tunatosha. Bwana Yesu asifiwe. So amesema kwamba wale wanaoomba wasinyamaze kimya. Na amesema kwamba msimpatie Mungu amani mpaka ametimiza nini? Kusudi lake. Wacha nisome katika Biblia ya Kiingereza pia. Kwa mstari wa 6 anasema, O Jerusalem, I have posted watchmen on your walls. Nimeweka walinzi kwenye makuta zako. Amen. Bwana asifiwe. Amesema hajaweka mlinzi, ameweka walinzi. Ina maana kuna mlinzi ameangalia kaskazini, kuna mlinzi ameangalia mashariki, magharibi na kusini. Pande zote Mungu ameweka walinzi. Na amesema hawatanyamaza kimya, they will not be silent. Ndivyo neno la Bwana anasema hapa. They will pray day and night. Take no rest, all you who pray to the Lord. Give the Lord no rest until he completes his work. Msimpatie Mungu utulivu mpaka ametimiza kazi yake.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Karibu nimalize, dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza. Anasema msimpe Mungu nini? Utulivu. Na anasema kwamba wale walinzi ambao Bwana amewaweka pande zote hawatanyamaza mpaka wametimiza kile nini Mungu amewaamuru kutimiza. Ina maana Bwana katika kila eneo ya maisha yako, in the area of finances kuna connection. In the area of health kuna connection. Katika kila eneo Mungu ameweka mtu, ameweka walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na hao walinzi kazi yao ni kufanya nini? Wasinyamaze, wapaze sauti yao. Wanapoomba kwa Mungu, Mungu anashusha majibu, na wanaposhusha majibu wanakuja kuzungumza nini? Kwenu. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. So ukiona umeomba kitu na hicho kitu hakijasema, kwa mfano hivi ndio mimi hufanya. Huwa naenda kwa maombi, alafu nikishaomba naanza kutega sikio Mungu azungumze na mimi kuhusu hicho kitu ambacho nimeomba. Nisiposikia sauti kama siku mbili tatu hivi, namwambia Mungu ni wapi ambapo naweza enda nihudhurie ibada nisikie ile neno ambalo unafanya nini unataka. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia kwamba Mungu anielekezi kwenda kwenye ibada yoyote, ninamuuliza Mungu ni nani ambao tunaweza mualika labda aje nyumbani ama nizungumze naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So katika hizo njia tatu Mungu anaweza kuzungumza na mimi direct akaniambia kuhusu hiyo hali, ama nikaenda kwenye ibada kama hii alafu mtumishi akazungumza na nikapata majibu, ama nikaalika mtu nyumbani wakati tunazungumza nikapata jibu saa hiyo hiyo. Amen. Ama nikapatana na mtu tu mara moja kwa barabara akasema, hey, twende tukunywe chai mahali fulani, na wakati tuko kwenye mkahawa tunakunywa chai anazungumza kile kitu ambacho Mungu amefanya nini, nilikuwa nimemuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So wewe baada ya kuomba usitarajie majibu mengine mahali popote pale. Tarajia majibu kusikia neno la nani? La Mungu. Mungu akwambie, kuna juice kwenye fridge, enda ufanye nini ukachukue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo?
Amen.
Wangapi wamejua nguvu ya neno la Mungu? Amen. Bwana apewe sifa. Huo ndio utukufu wa Mungu. Nikipata nafasi nyingine tutazama kidogo ndani kuhusu utukufu wa Mungu uweze kuelewa sana. Amen. Amen. Glory to God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tunakuabudu wewe.
Oh, tunakuabudu wewe. Haleluya. Hakuna kama wewe. Oh, tunakuabudu Yahweh. Tunakuabudu. Oh, tunakuabudu Yesu. Haleluya. Inua mikono, sema tunakuabudu wewe Bwana. Haleluya. Yahweh, Yahweh. Hakuna mwingine wa kuabudu, tunakuabudu Yesu. Tunakuabudu, hakuna kama wewe. Haleluya. Oh, tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu. Oh, tukisema wastahili wastahili Yesu, kama wewe Bwana. Nani kama wewe Mungu wa uweza? Nani kama wewe Mungu mwenye nguvu? Nani kama wewe anayetupenda? Bwana, tunasema hakuna mwingine, unaweza mambo yote, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Bashanda. Mungu wa utukufu wote, mwenye nguvu, hakuna mwingine tena. Litukuze jina la Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo.
Mazeto kusharabasi merebo kusharabadusa katesika vazekato shakarabasi kato soko ribo kusharabasi.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Glory and honor to your holy name. Inua sauti yako mbele ya Bwana, usinyamaze. Usinyamaze, tamka kitu, sema kitu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tamka kile kitu ambacho unataka kitokee katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho unaona kwenye ulimwengu wa roho, chochote kile ambacho Mungu amekufunulia, kitamke mbele za Bwana. Tuko mbele ya Mungu aliye hai, anayesikia maneno ya watoto wake na kuyatimiza. Tamka hilo neno mbele za Bwana. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunazungumza afya kuanzia sasa, tunazungumza afya kuanzia sasa,
In the name of Jesus. We speak life right now. We speak life right now. We speak deliverance right now.
We speak power in the name of Jesus in our lives right now.
Tunazungumza nguvu katika jina la Yesu. Katika maisha yetu katika jina la Yesu.
We speak perfection. We speak excellence in the name of Jesus.
Tunazungumza ukweli
Tunanena ukuu wa Mungu, tunanena baraka ya Mungu, tunanena ubora wa Mungu. In the mighty name of the Lord Jesus.
katika jina la Bwana wetu Yesu.
In the mighty name of the Lord Jesus.
Katika jina la Bwana wetu Yesu.
We speak peace right now.
Tunazungumza amani kuanzia sasa.
We speak restoration right now.
Tunazungumza urejesho kuanzia sasa.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We speak restoration. Thank you for a fresh anointing.
Tunazungumza urejesho katika jina. Asante kwa upako halisi.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you for a fresh anointing right now.
Asante kwa upako halisi sasa.
In the name of the Lord Jesus.
Katika jina la Yesu.
Shetorebasika labarindo robozaya. Sekereberinda raboshi debedi mazaya. Rosataraboshi derebe kore mazaya. Rikoreboshi dereberinda rabasika raba. Nasikia kuna mtu hapa, kuna relationships zinakuvuta nyuma. Bwana anakufungua siku ya leo, your time has come. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu umekuwa ukifungwa na relationships. Kuna mahusiano ambayo imekushikilia kule nyuma. Bwana anakufungua uweze kusonga mbele. Bwana anakufungua uweze kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Nataka utamke kwa maneno yako mwenyewe kwamba mahusiano ambayo imekuwa ikinishika kule nyuma imekatika siku ya leo katika jina la Yesu. Jitangazie kwamba nina uhuru wa kusonga mbele, nina uhuru sasa wa kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you for freedom to move forward.
Asante kwa uhuru mbele yetu.
Asante Bwana, we thank you, Lord Jesus.
Tunakushukuru Yesu.
Thank you for the freedom to move forward in the name of Jesus.
Asante kwa uhuru kusonga mbele katika jina la Yesu.
Thank you for the freedom to move forward.
Asante kwa uhuru kusonga mbele.
Thank you for disconnecting
Asante kwa kutuachilia
from evil relationships
katika mahusiano ya kigiza katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Thank you for disconnecting us
Asante kwa kutuondoa mahali huko katika mahusiano ya kigiza katika jina la Yesu.
evil relationships in the name of Jesus. Thank you for cutting off
Asante kwa kuvunja
evil relationships.
mahusiano ya kigiza
They are being destroyed right now
yameharibika kuanzia sasa katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Evil relationships.
Mahusiano ya giza
Wewe unashangaa kwa nini mtu ameweka pesa kwenye mikono yangu, lakini alikuwa anaweka hivyo ili kufunga mikono yako, kufunga baraka isikufikie. Lakini Bwana anakufungua jioni ya leo. The Lord is setting you free right now in the name of Jesus.
Mungu anakuweka huru sasa katika jina la Yesu.
Uko huru kupokea. You are free to receive.
Upo huru kupokea.
You are free to receive what God has given you.
Upo huru kupokea ile Mungu ametaka kukupa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command you now to receive what God has given you in Jesus.
Ninaamuru sasa kupokea kile kitu ambacho Mungu amekupa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I decree and declare
Natangaza na natamka
you will not be manipulated again.
hutozuiliwa kuanzia tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Kila mpango wa shetani wa ujanja hautafanikiwa juu yako tena katika jina la Yesu Kristo. Kila mbinu ya kishetani haitafanikiwa tena kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, you will not be manipulated again.
Katika jina la Yesu hutoharibiwa tena.
You will not be manipulated again.
Hutoharibiwa tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Glory and honor to your holy name. Glory and honor to your holy name.
Utukufu kwenye jina lako.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Resoteroboshindarabazaya. Rikasetoreboshinderebezaya. Rikasetoreboshinderebezaya. Rikotarabasikirilindoroboria. I bless your holy name, O God.
Ninalibariki jina lako Mungu.
I bless your holy name, O God.
Ninalibariki jina lako Mungu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of the Lord Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, faithful Father.
Asante Mungu mwaminifu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mungu mwenye utukufu.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Thank you, King of Glory.
Asante mfalme wa utukufu.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako.
Blessed be your holy name.
Libarikiwe jina lako.
Mchana wa leo ninaharibu kila aina yote ya mamlaka, mamlaka ambazo zimejiinua juu ya watu wa Mungu, mamlaka ya watumishi kule ulikokuwa kabla hujafika hapa. Mtu yoyote ambaye yuko hapa na umeshikiliwa na mtumishi kule ulikotoka, ninakutenganisha naye sasa katika jina la Yesu. Ninakuweka huru sasa katika jina la Yesu, ukaweze kufanikiwa.
In the name of Jesus. Receive value in the name of Jesus.
Pokea thamani yako sasa.
Receive value in the name of Jesus.
Pokea thamani yako katika jina la Yesu.
Receive value in the name of Jesus.
Pokea thamani yako katika jina la Yesu.
Receive value.
Pokea thamani yako.
You are a person of value.
Wewe ni mtu wa thamani.
You are a person of value in the kingdom of Jesus.
Wewe ni mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu, katika ufalme wa Yesu.
In the kingdom of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The nations will see how valuable you are.
Mataifa watasikia uthamani ulionayo.
The nations will see.
Mataifa watasikia, mataifa wataona thamani ulionayo katika maisha yako.
The nations will see the value of your life. The nations will hear
Mataifa watasikia
the value of your life.
thamani katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value now.
Pokea thamani katika jina la Yesu.
Receive value now.
Pokea thamani sasa.
Receive value now.
Pokea thamani sasa.
Receive value now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now. In the name of Jesus.
Pokea thamani sasa.
Zetorebozaya. Riandarabasa. Rikosetoreboshindere. Rekosetoreboshindara. Rikasetoreboshindara. Receive value right.
Pokea thamani sasa.
Receive value right.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are valuable in the eyes of God.
Wewe ni mtu wa thamani katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value right now.
Pokea thamani sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive your value right now.
Pokea thamani yako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are valuable.
Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive value.
Pokea thamani.
Receive value.
Pokea thamani.
Receive value.
Pokea thamani katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value. Pokea cha kwako sasa katika jina la Yesu Kristo.
Pokea thamani.
Pokea cha kwako katika jina la Yesu Kristo. Shetorebosa. Receive your value.
Pokea thamani yako.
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 Receive your value.
Pokea thamani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive your value now.
Pokea thamani yako sasa.
Receive your value now.
Pokea thamani yako sasa.
Receive your value now.
Pokea thamani yako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Resota. Resekeye Raboshanda. Soto Brikala Zoria.
Sekerebe shanda. Ritoria masaka. Riko seterebeza. Ninakutenganisha na kila kitu umewaipitia. In the name of Jesus. Receive a new life. Receive a new life.
Pokea maisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive your value.
Pokea thamani yako.
Receive your value.
Pokea thamani yako.
In the name of Jesus.
Pokea thamani katika nguvu ya Mungu.
By the power of God. By the power of the Almighty.
Katika nguvu ya Mungu.
The limitations are broken.
Mipaka imevunjika.
The limitations are broken.
Mipaka inavunjika.
In the name of Jesus.
Unaenda zaidi ya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord our God.
Asante Bwana Mungu.
Thank you, Almighty God.
Asante Mungu
Blessed be the name of the Lord.
Barikiwe jina lako.
Receive your value now.
Pokea thamani yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I set you free.
Na kuweka huru.
I set you free by the power of the word.
Na kuweka huru katika nguvu ya neno.
In the name of Jesus. I break them. In the name of Jesus.
Vizuizi kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Lord our God.
Asante Bwana Mungu.
Thank you, faithful Father.
Asante Mungu mwaminifu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Receive value.
Pokea thamani.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive value.
Pokea thamani.
Receive value.
Pokea thamani.
Receive value.
Pokea thamani.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Recosito rebosa. Receive value now.
Pokea thamani sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are not what you think you are. Wewe si kile unachofikiria. Wewe ni kile Mungu amesema. You are what God says.
Wewe ni kile ambacho Mungu amesema.
You are not what you think.
Wewe sio vile ambavyo unafikiria.
You are who God says.
Wewe ni yule ambaye Mungu amesema.
Embrace the word of God.
Wewe
Embrace the word of God. Kumbatia neno la Bwana.
kutegemea neno wa Mungu
Kumbatia neno la Mungu. Reboshinderebeza. Usiende na mawazo yako, maana wewe ni kile Mungu amesema, na Mungu amesema wewe ni mtoto wake, na wewe una thamani. Thamani yako haiambatani na kile umepitia. Thamani yako inaambatana na kwa sababu umeumbwa na Mungu, umeumbwa na mikono ya Mungu. Receive your value right now in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You are valuable. You are valuable in the name of Jesus.
Wewe ni wa thamani.
You are valuable in the name of Jesus.
Wewe ni wa thamani katika jina la Yesu.
You are valuable in the name of Jesus.
Pokea thamani yako zaidi.
In the name of Jesus. Receive your value.
Pokea thamani yako.
Receive your value right now.
Pokea thamani yako sasa.
You are valuable in the eyes of Jesus.
Wewe ni wa thamani katika uwepo wa Mungu.
Rico setore boshanda. Ritoriaba sikaraba shinderebe. Rico setore boshanda rabaza. Rico setore boshanda raboza. Ninakufungua kutoka katika kila kifungo. From all your barriers. Every barrier. Every barrier in your life.
Kila aina ya vizuizi katika maisha yako
I remove it in Jesus' name.
naondoa katika jina la Yesu.
I give you a life without limitation.
Na nakupa maisha yasiyokuwa na vizuizi.
I give you a life without limitation.
Maisha yasiyokuwa na vizuizi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive by the power of God.
Pokea katika nguvu ya Mungu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive a life without limitation. In the name of Jesus.
Pokea maisha yasiyozuilika katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive your value now.
Pokea thamani yako sasa.
Receive your value now.
Pokea thamani yako sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Receive your value right now.
Pokea thamani yako sasa.
Receive your value right now.
Pokea thamani yako sasa.
The fire of God in your life. I speak the fire of God in your life. Moto wa Mungu aliye hai katika maisha yako. In the name of Jesus. Receive your value. Heshima, wewe wa ajabu.
Thank you, Lord Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako na kushukuru kwa ajili ya neno ambalo umetuandalia jioni ya leo. Tunafungua mioyo yetu kupokea katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga shughuli zote za kishetani katika jina la Yesu Kristo. Haziwezi kufanikiwa, haziwezi kupenyeza mahali hapa, maana tumelindwa na wingu la moto wa Mungu aliye hai. Asante e Mfalme wa wafalme, maana hakuna silaha iliyofanywa dhidi yetu itafaulu, na kila ulimi unaoinuka kutuhukumu tunahukumu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninashusha kila mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Hazina nguvu, hazina uwezo, hazitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa kila ambacho umekusudia juu ya maisha ya kila mmoja jioni ya leo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu kila mmoja atapokea katika jina la Yesu Kristo kulingana na vile ambavyo umemuita kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni Mungu mkuu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba kila mmoja aseme amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa tukae. Glory to God. Thank you, Jesus. Salimia jirani yako. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wamefurahi kuwa mbele za Bwana jioni ya leo? Amen. Mbele za Bwana ndio kitu, ndio mahali pa pekee. It's the best place you can be. Ni mahali sahihi ambapo unaweza kuwa. Amen. Kuliko kuwa mahali pengine popote. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Kama umefika sema nimefika. Kama uko njiani sema bado niko njiani. Ngoja tupate utulivu. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Nataka ushike mkono wa mtu jioni ya leo vile ambavyo umekaa tu ukaweza kumwombea. Muinue mbele za Bwana, mwambie Bwana, jioni ya leo namwombea jirani yangu kwamba ataweza kusikia neno la Bwana na kulielewa katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Just hold the hand of your neighbor and pray for them. Shika tu mkono wa jirani yako ukaweza kumuinua katika maombi sasa hivi. Lord, we thank you, Jesus. We praise you. Tunalisifu jina lako.
Nisifu jina lako.
Hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hallelujah. Rebo shandaraba sikaraburi arabasa. Rito rebo shindere saya raburi arabasa. Rito rebo shindere beri basuri. Riko rebo shindere bekori masaya. Rito rebo shanda sile bereboria. We praise your holy name. We worship, honor you, we adore you, Jesus.
Tunalisifu jina lako. Tunakuabudu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We pray for one another right now in the name of Jesus.
Tunaomba kwa mmoja mmoja.
We thank you, Lord our God.
Tunakushukuru Bwana Mungu.
Hakuna Mungu aliye kama wewe jioni ya leo. We praise you, Heavenly Father.
Tunakusifu Mungu aliye wa mbinguni.
We magnify your name.
Tunalitukuza jina lako.
We praise you, Lord Jesus.
Tunakusifu Bwana Yesu.
We lift your holy name high.
Tunaliinua jina lako juu.
We adore you, Jesus.
We need you.
Tunakuhitaji
Oh Lord Jesus, we need you tonight.
Bwana Yesu, tunakuhitaji usiku wa leo.
Do something special in our lives.
Fanya kitu cha kipekee katika maisha yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Do great things in this service.
Fanya mambo makuu katika huduma hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, this evening I pray,
Baba, jioni hii tunaomba
do something new in the name of Jesus.
fanya kitu kipya katika jina la Yesu Kristo.
Do something special tonight.
Fanya kitu cha kipekee katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. By the power of your Spirit.
katika nguvu ya Roho wako.
Lord, do something special right now.
Bwana, fanya kitu cha kipekee sasa.
In the name of Jesus, I oppose every other presence that is not of God.
Ninaidhoofisha kile na nguvu isiyotokana na Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak the presence of Jesus in this place.
Ninazungumzia uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu mahali hapa.
Let the presence of Jesus fill this place right now.
Acha uwepo wa Mungu ujae mahali hapa sasa.
Let the presence of Jesus fill this room right now.
Acha uwepo wa Mungu ujaze chumba hiki chote sasa.
In the name of Jesus, let the presence of Jesus fill the environment here.
Acha uwepo wa Yesu ukae katika eneo hili zima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We cannot afford to be outside the presence of God.
Hatutoweza kutoka nje ya uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We desire to be in the presence of our God.
Tuna nia kukaa katika uwepo wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Our Father and our God, I call upon your holy name.
Baba na Mungu, ninaita katika jina lako,
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Lord Jesus, we need you here.
Bwana Yesu, tunakuhitaji mahali hapa.
We need your Spirit here, Lord our God.
Bwana, tunahitaji Roho wako mahali hapa.
Only you can make
Wewe pekee ndio unaweza ukafanya kitu cha tofauti katika maisha yetu,
in our lives. Because it's not by might, it's not by might nor by power,
maana si kwa akili zetu, bali ni kwa Roho wako,
but by the Spirit of the living God.
bali kwa Roho wako aliye hai.
We thank you for the Spirit of Jesus now.
Tunashukuru kwa Roho wa Yesu Kristo.
We thank you for the Holy Spirit of Jesus.
Tunashukuru kwa Roho wa Yesu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, saturate this place right now.
Roho, tawala mahali hapa sasa.
Fill this place, oh Lord Jesus, with your holy fire.
Jaza mahali hapa Bwana Yesu katika moto wako.
Let your fire fill this place now and consume every evil.
Moto wako ujae mahali hapa na kuharibu kile na roho za giza, na kuharibu kile na roho za giza katika jina la Yesu.
And consume every evil. In the name of Jesus. Every evil in the atmosphere,
Kile na roho katika hewa, acha iharibike sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
let it be consumed by the fire of God. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
We thank you, Jesus. Every mind that is not of God, I rebuke it in Jesus' name.
Kila akili isiyotokana na Mungu ninaiharibu katika jina la Yesu.
I rebuke every imagination that is not of God.
Ninaharibu kila na mtazamo wa kishetani,
I destroy every imagination that's not of God.
ninaharibu kila mtazamo usiotokana na Mungu.
I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus.
Ninaharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu katika jina la Yesu.
Every thought that is not of God, I separate it from us now.
Kila aina roho isiyotokana na Mungu ninaiharibu katika jina la Yesu.
I scatter in Jesus' name. I scatter the kingdom of darkness in Jesus' mighty name.
Ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninaiharibu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la Yesu.
I scatter the kingdom of darkness.
Ninaiondoa katika jina la Yesu.
I scatter the powers of hell in Jesus' powerful name.
Ninaondoa roho za giza katika jina la Yesu.
And Lord, I thank you now.
Baba, ninakushukuru sasa.
Lord, I praise you now.
Baba, ninakusifu sasa.
I honor you now.
Ninakuabudu sasa.
Fill this place with your glory.
Jaza mahali hapa na utukufu wako.
Let your glory come down.
Acha utukufu wako uje sasa hapa.
Let your glory come down.
Acha utukufu wako uje sasa.
Let your glory come down.
Acha utukufu wako uje sasa chini.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We thank you, Lord our God.
Baba, tunakushukuru na tunalisifu jina lako na tunakuabudu Yesu.
And we praise your holy name. And we worship you, Jesus. Thank you, Father God.
Asante Baba Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Reshatori balarabose keyera rabasira raboshanda. Rikasata veleri lokarira maja. Resetori la masete veriva janda toria libasie de kori masaya.
Rekoria linde rebeshie rebetorimazoria ritore masaira bashindo toria bazikara larabauza resete shilaroria ramasite rebeshinda rabosa rindo terebeshinda rabosaya ritorimasi relebeshanda raboria ramama ritorebashinde rebekori masita releberinda ramasa rikoreboshinderebesia rabayanda. Tunalihimidi jina lako na kukuinua Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mkuu, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe, hakuna wa kufanana na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Hakuna mwingine kando na wewe Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe. Ni wewe peke yake ulikufa pale msalabani na siku ya tatu ukafufuka kwa ushindi mkubwa. Ni wewe pekee ulishinda kaburi, ni wewe pekee ulishinda mauti, ni wewe pekee ulitembea juu ya maji, ni wewe pekee ulifufua wafu, ni wewe pekee unaokoa, ni wewe pekee mwenye nguvu na uweza, ni wewe pekee Bwana Yesu Kristo unaweza kubadilisha maisha ya watu wako. Asante kwa ufalme wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo. Jina lako lihimidiwe. I thank you Lord our God. Jina lako lipewe sifa.
Shukuru.
Glory, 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 glory.
Utukufu, utukufu, utukufu.
Glory, glory, glory to God.
Utukufu, utukufu, utukufu kwa Mungu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, faithful Father.
Asante Mungu mwaminifu.
Hallelujah. Wastahili, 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 e Bwana. Wastahili, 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 e Bwana, unaweza, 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 e Bwana, unaweza, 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 e Bwana Yesu, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili, e Bwana Yesu, wastahili, wastahili, wewe wastahili, wastahili, e Bwana, unaweza Yesu, unaweza, unaweza, e Bwana. Fungue Biblia zetu katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6, Ephesians chapter 6. Waefeso 6 tutasoma kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Neno la Bwana linasema, a final word, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on all God's armor So that you will be able to stand firm against all strategies of the devil. For we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities of the unseen world, and against mighty powers in the dark world, and against evil spirits in the heavenly places. Amen. Tasoma kwa Kiswahili pia, kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 12.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jioni ya leo nataka ku expose, nataka kufichua ufalme wa giza vile ambavyo unavyofanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili kwamba wakati unapigana vita vyako unajua unapigana vita gani. Amen. Neno la Bwana limeanza kutuambia kwamba we are not fighting against flesh and blood. Hatupigani vita vyetu si vita vya nini? Damu na nyama. Usipojua adui yako hautajua namna ya kupigana naye. Unastahili kujua adui yako ni nani ndio ukaweza kufanya nini? Ukapigana naye. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na kama ulikuwa hapa jana, nilifundisha nikasema kwamba wewe kama umezaliwa mara ya pili hauko chini ya laana tena. Kuzaliwa mara ya pili ama wewe kufanyika kiumbe kipya ina maana kwamba yule aliyezaliwa chini ya laana hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. So ina maana kwamba umefanyika kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa imani kwamba mimi ni kiumbe kipya. Amen. Kama umempokea Bwana Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, it means kwamba wewe ni kiumbe kipya. Kama umezaliwa, kama wewe ni kiumbe kipya, wewe si yule ambaye alizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya wazazi wako.
Haleluya.
Wewe umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu katika Kristo. Haleluya. So haujaunganika tena na mababu, wewe umeunganika na Kristo.
Wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea